Wakenya kadhaa wametajwa kuwa miongoni mwa washukiwa wakuu kwenye sakata ya shilingi bilioni 30 inayohusisha fedha zilizotengewa wasiojiweza wakati wa tandavu ya corona katika jimbo la Minnesota nchini Marekani. Washukiwa hao wanadaiwa kutapeli serikali ya Marekani kwa kupokea pesa zilizonuiwa kuwapa chakula wakazi maskini na badala yake kufungua kampuni bandia za kujinufaisha wenyewe. Na kama Hassan Mugambi anavyotuarifu, fedha za Wamarekani masikini zilitumika kununua mali nchini Uturuki, Kenya na Dubai.
Katika kile kimetajwa kuwa uchunguzi wa sakata kubwa zaidi inayohusisha msaada wa COVID-19 nchini Marekani, Wakenya kadhaa wametajwa. Inadaiwa kuwa Wakenya hao ni miongoni mwa washukiwa 47 wanaokabiliwa na mashtaka ya utapeli katika jimbo la Minnesota huko Marekani.
The scheme that began with a simple idea in March of 2020 grew to become the largest pandemic fraud in the United States.
Washukiwa hao kupitia shirika lisilokuwa la kiserikali la Feeding Our Future wanadaiwa kutumia pesa zilizonuiwa kuwapa chakula wananchi wasiojiweza katika jimbo hilo wakati wa tandavu ya COVID-19 kujinufaisha. Washukiwa hao wanadaiwa kutekeleza utapeli huo kupitia kampuni ghushi za usambazaji wa chakula zilizokabidhiwa pesa ili kufanikisha lishe kwa wasiojiweza. Inadaiwa kuwa kima kikubwa cha fedha hizo kilitumika kununua vipande vya ardhi, magari makubwa na nyumba za kifahari katika maeneo ya South C, South B na Diani katika kaunti ya Kwale.
More than 125 million fake meals are at issue in this case.
Mshukiwa kwa jina Abdulaziz Farah na Abdulmajid Nur wanadaiwa kutumia shilingi milioni 24 zilizopokelewa na kampuni ya Capital View Properties Nairobi mwezi Mei mwaka jana. Mwezi huo huo, kampuni hii ilipokea kima kingine cha milioni 36 kutoka kwa washukiwa hao wawili kwa juhudi za kufanikisha ununuzi wa vyumba. Kwa upande wake, mshukiwa mwenza Abdiwahab Aftin anatuhumiwa kutumia kampuni hiyo ya Capital View shilingi milioni 24.3. Liban Ali Shire anadaiwa kutuma kima cha shilingi milioni 26 kwa kampuni ya Karibu Palms Resort eneo la Diani, kaunti ya Kwale kwa ununuzi wa nyumba. Ali Shire pia anadaiwa kununua nyumba yenye vyumba vitano jijini Nairobi kwa shilingi milioni 10.3. Washukiwa hawa ni baadhi tu ya wale waliojihusisha na Kenya katika kesi hiyo ya bilioni 30 inayoendelea nchini Marekani. Maafisa wa upelelezi nchini Kenya wanashirikiana na wenzao kutoka Marekani kusaka washukiwa zaidi katika sakata hii na mali iliyonunuliwa. Iwapo watapatikana na hatia, basi huenda serikali ya Marekani kwa ushirikiano na ile ya Kenya ikawapokonya mali walionunua kutumia fedha zilizonuiwa kuwalisha wasiojiweza katika jamii. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.